Kule uliondokea Geita kule kule.
Ile pale pale. Mara.
Lakini Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, naomba tu niseme kwamba mradi huu ukiangalia kiuhalisia uko nyuma, sababu ukiangalia tarehe ya kuanza mradi ilikuwa tarehe 14 mwezi wa pili, lakini leo tuko tarehe 23 mwezi wa 5. Ukiangalia mradi jinsi ulivyotekelezwa uko chini, uko chini, uko nje ya muda kabisa. Huwezi kusema kwanza hata hizi 30% walizosema, sina uhakika kama zipo 30%, kwa sababu mradi mzima una zaidi ya kilomita 276, lakini kutoka hapa tu kwenda kwenye tenki jingine la Ukiriguru ni kilomita 14, lakini mabomba yamelazwa kilomita 3. Hiyo kwa kweli naomba niseme hatujakubaliana na hicho kitu, kwa sababu katika taarifa tunaona kabisa mkandarasi hakuna mahala anadai fedha, fedha amepewa, hapaonyeshi. Labda kama nyie mmeona, mimi sijaona kwamba amecheleweshewa malipo. Malipo ameshapewa kwa wakati, na nadhani aidha hajaomba tena, lakini ukiangalia asilimia na zile pesa alizopewa zingekuwa ziko mbali, angekuwa ametandika tu 3% hiyo pointi moja. Kwa hiyo Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, kwa kweli tunaona kuna haja ya kuangalia aidha tatizo ni nini, kwa nini mradi umesuasua. Sisi wote tunaelewa huu mradi utanufaisha watu wengi sana. Usagara kuna tatizo la umeme, la maji, na wananchi wa Usagara kila siku ni kelele, wanasema haya maji yanaenda mpaka Shinyanga mpaka Kahama, sisi tuko Usagara maji hatupati. Lakini rais wetu Dr. Samia Suluhu Hassan ameshatenga bilioni 32 kwa ajili ya kutengeneza kugharimia huu mradi ambao hiyo kero ingeondoka. Sasa tunaona kabisa huyu mkandarasi anatuangusha, kwa sababu iwe isiwe, wananchi wetu wanahitaji maji, wala sio story wala sio maneno. Tutakuwa tunaongea kila siku kwenye majukwaa, watu wanataka, tunataka maji, sisi tunasema mradi unatekelezwa, lakini kwa kiwango hiki tulichokiona hatujalizika nacho. Sasa Mheshimiwa Mkuu wa Wilaya, mjaribu kuangalia kwa nini mpaka sasa hivi kazi iko kwenye kiwango hicho. Jaribu kuangalia kama amesuasua, hawezi, ameshindwa, mjaribu kutafuta mkandarasi mwingine, kwa sababu sisi tunachotaka mradi ukamilike na wananchi wetu wapate maji. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, mimi naomba tu kama nilivyokuelekeza, kwa kweli mradi unaendelea na ukiangalia unaendelea ni kwa kusuasua. Kwa hiyo ujaribu kuangalia nini tatizo, kwa sababu tatizo Dr. Samia fedha ameshaleta na zingekuwa zimejenga kwa kiwango kidogo. Kwa hiyo baada ya kusema hayo, basi naomba tuendelee na ratiba nyingine, lakini kuna haja ya kuangalia hili swala la mkandarasi ametuangusha. Sisi hatujamwangusha, fedha zipo, ameletewa, amepewa, yeye ameshindwa kwenda na wakati.
Kwa majina naitwa Marwa Kisibo, ni meneja wa RUWASA wilaya ya Misungwi. Kama mlivyoona leo tulikuwa na kamati ya siasa ya mkoa, wametembelea mradi wa maji wa Ukiriguru, Usagara, Koromije hadi Sumve. Mradi huu unahudumia vijiji 24 katika wilaya ya Misungwi pamoja na Kwimba. Wilaya ya Misungwi ina vijiji 19 na wilaya ya Kwimba kwa maana ya kata ya Sumve ni vijiji 5. Na mradi unatarajiwa kuhudumia Wananchi zaidi ya 85,000. Gharama ya mradi ni takribani bilioni 32 iliyoingiwa, na hadi sasa mradi uko 30% ya utekelezaji. Tulichelewa kwa miezi 8 tukisubiri msamaha wa kodi kwa maana ya VAT exemption ambayo imechelewa takribani kama miezi 8 kutokana na changamoto zilizokuwepo za kimkataba, na tulipata msamaha huo Disemba 2023. Kwa hiyo baada ya kupata msamaha ndio mkandarasi ameanza hatua za kufanya ununuzi wa vifaa vya ujenzi. Asingeweza kuanza kufanya manunuzi kabla ya kupata msamaha wa VAT. Kwa hiyo ukiangalia muda wa utekelezaji wa miezi 24 na muda wa kuchelewa msamaha wa kodi kwa takribani miezi kama 8, maana yake ana muda kama miezi 14, miezi 16 ambayo ni ya kufanya kazi. Mkandarasi hadi sasa amelipwa advance payment, tunaita malipo ya awali, bilioni 5.7. Hadi sasa mkandarasi hajadai, lakini kwa kazi alizokwisha fanya tayari kile kiwango kimevuka, lakini bado hajafikia hatua ya kudai, bado hajaleta certificate. Mkataba wa mradi huu unatarajiwa kukamilika mwezi wa pili 2025. Lakini kutokana na hiyo changamoto ambayo nimekwisha kuieleza, kuna kazi zitakuwa hazijakamilika kwa muda huo. Kwa mfano, mradi una ujenzi wa chujio, mtambo wa kuchuja maji ambao ni teknolojia kubwa na mpaka sasa haujaanza. Kwa hiyo tulichokubaliana, ili wananchi ambao wanausubiri mradi huu kwa hamu kubwa, kuna kazi ambazo tumemwelekeza mkandarasi aanze nazo, kwamba ajenge chanzo, aweke tenki pale, lakini tufunge na pampu tuweze kuyasukuma maji kwenye matenki, halafu tutakuwa tunayatibu ya pale kwenye matenki wakati anaendelea na ujenzi wa mtambo wa kuchuja maji. Lakini ukiangalia muda uliobaki huku miezi 8, kwa hiyo takriban ameshafanya kazi miezi 8. Unaweza ukaona ndio maana tunahusianisha ile progress na muda aliyofanya kazi.